Lakini hata kama unanipiga pia mimi, umekata matiti ya ng'ombe na unataka maziwa, hata kama wewe ni bosi wangu, sasa mimi nitakukamulia aje ng'ombe na umekata matiti ya ng'ombe?
Ndio nakuuliza, matiti ya ng'ombe, we huna matiti?
Niko nayo lakini ni tudogo.
Ah, kidogo. Huwezi ukakula majani ikule uwe na maziwa mingi kama ng'ombe.
Lakini mzee, umeniandika kazi na wewe unataka maziwa, unataka nipeleke hizo nimlipe bills, lakini wewe umekuja umelewa, umekata matiti ya ng'ombe. Mama juzi ameniambia nikamue hii titi la kushoto ili umekata lote.
Mama yako ndio aikula nyama yangu, nikakata matiti ya ng'ombe nikakula, lakini vile iko nikakula hiyo matiti, lakini vile iko nitarudisha matiti ingine.
So unataka kufanyia ng'ombe black surgery,
Nataka kufanya more blood surgery juu iko na watu wamesoma sana, wanaweza kuweka blood surgery kwa ng'ombe.
lakini ukufanya vizuri. Unatoa, mimi napenda kazi yangu na pia naiheshimu. Hujafanya vizuri. Huwezi kula ng'ombe kama iko hai. Ungeniambia hata kama niambie mama niuze maziwa alafu tuende tukununulia hata nyama, lakini sie kukata matiti ya ng'ombe. Hapo hapo mdosi ulimess. Kwa kizungu anasemanga you mess it. Na hapo ulifanya vibaya.
Nifanya vibaya. Unajua ni kwa nini?
Hata kama ng'ombe ni yako, wewe umeniandika mimi ni shamba boy wako, lakini ulifanya vibaya kukata matiti ya ng'ombe ili ukule matiti ya ng'ombe ikiwa hai wakati bado unataka maziwa ya hiyo ng'ombe. Mara bado ndi mwenya ni kamwe hizi matiti mbili tatu zenye zimebaki.
Unajua ni kwa nini nifanya kitu kama hiyo? Bibi yangu ansikiangi na nyinyi mwesikizana na bibi yangu, mfanye hivyo, mjikamue nyinyi wenyewe.
Mzae, kitu tutafanya utapunguza pombe. Mambo na matiti na bibi yako, mimi naheshimu kazi yangu. Achana bibi yako na ng'ombe, hizo ni zenyu, ni zako.
Ni zetu.
Unaona? So mi pia nafanya tu kukuingilia hii kitu ili usikuwa unaeneza, kwa sababu juzi ulikamua nguruwe ukakata hiyo matiti ya nne kutoka nyuma.
Ya kutoka nyuma iko na maziwa mingi.
Unaona? Unaona? So hii ni kuharibu mali.
Lakini
Anana kuona ke mali. Hiyo ni kuharibu mali.
naharibu mali yangu ama ni mali yako?
Ni yako. Lakini pombe kama inakutawala ndio unakata matiti ya viumbe vyenu. Hapo mimi ni kama nitaacha kazi kwa sababu hiyo kwa CV nitakuwa ulifanya wapi kazi? Nilifanya kwa
Fanya hivi kesho. Wacha niko na homa, nilikuwa mbali kidogo. Oi, tabari mtoto wangu. Nifanye hivi, kesho nitakununulia ng'ombe ingine. Lakini nawe mulinde na bibi yangu vizuri ng'ombe yangu mimi
na sasa hii yenye umekata matiti.
Hiyo nimekata mazimu chakula kesho ni nini? Hiyo nyama yenu. Unawe unaone umekonda sana.
We mi ninaacha kazi tu. Mi nakuomba tu niache.
Usiwache kazi.
Huwezi eneza kukata matiti ya ng'ombe wa kila mara.
Ngoja nikupatie kitu. Ngoja, iko na ng'ombe inakuja. Halo. Oh. Ng'ombe mbili jioni eh? Nilikuwa nimelipa ng'ombe zingine. Ah, sina matiti. Sasa ng'oa tena. Asante. Okay. Kesho uko kazi, usiende. Wewe inakupenda, wacha tusalimiane. Usiende. Usitoke kwa kazi. Ng'ombe zinakuja mbili, hiyo ngine tukule. Atuita wageni. Wabariki. Wabariki.
Ni sawa.
Namna hiyo tu.